Wema.
Wallahi kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Ali, wewe ni shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi.
Simba Sports Club.
Mabingwa wa taifa hili.
Umemsikia bwana anakuambia Simba Sports Club mabingwa wa taifa hili. Nimekutana na mwana Simba hapa naye aweze kuzungumzia mchezo dhidi ya Malindi Sports Club. Bwana, nimekutana na Ngasa, shabiki wa Malindi. Kasagia kunguni kasema leo nyinyi hamchomoe ukubwa wa majina tu, hamna lolote.
Ngasa mtoto mdogo sana. Ngasa mtoto mdogo. Yaani sisi Simba tushindane na Ngasa? Tunampiga 6 leo hapo.
Malindi anafungwa 6.
6 uwanja wa Amani hapo. Utakuja?
6 mbona nyingi sana?
Na uwezo naye tunamweza. Namweza ndio maana nampiga 6.
Anasema nyeti majina tu, wachezaji wana majina lakini kiuwezo Malindi wako vizuri.
Na yeye Ngasa ndio jina lake Ngasa tena. Anaitwa Ngasa kwa sababu ndio jina lake. Hakuna mtu sio na jina. Hata Ngasa leo ndio jina lake. Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba lazima wawe na majina.
Kwa hiyo naamini kwamba Malindi mnampiga 6.
Anashiriki ligi gani? Anashiriki ligi gani Malindi?
Yuko hapa Zanzibar lakini pia anafanya vizuri.
Ana nafasi ya ngapi? Ngasa jo, una nafasi ya ngapi? Mimi huyu nampiga nyingi leo ujue. Mimi nampiga nyingi leo ujue. Mimi simhurumii jirani yangu, tuko hapo hapo yeye klabu yao hapo, sisi tuko hapo yeye jirani. Leo simhurumii ujue. Nampiga nyingi leo.
Hebu tuzungumze, kwa nini unaamini kwamba mnakwenda kumpiga nyingi wakati Ngasa anasema anazijua mbinu za Simba zote?
Ana mbinu gani?
Malindi hao wanasema na Ngasa yumo.
Ana mbinu gani? Ngasa ana mbinu gani ya kuijuza Simba?
Sio unasema anaijua Simba vizuri.
Wanaijua kwa kuita jina Simba. Simba ni taifa kwa Simba kuna sio mjua tu. Mtoto mdogo leo ataijua Simba kwa sababu ni taifa kubwa. Lakini Malindi ukiuliza watu 10 hapa wengine hawajui Malindi.
Mimi nataka tuache hiyo ya kuniambia kwamba unampiga nyingi. Mimi nataka yani uniambie kipi ambacho kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba Malindi atapoteza kwa magoli mengi.
Simba ni timu kubwa nchi hii. Nchi hii Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hawa wadogo wadogo kina Ngasa tunaocheza nao tunafanya na mazoezi tu. Kama hivyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahman Hassan Ali.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Msimbazi.
Safi, Msimbazi mnakwenda kukutana na Malindi katika mechi ya kirafiki.
Ndio, nakubali.
Vipi unaona huo mchezo wa leo?
Mchezo wa kawaida sana.
Kwa nini wa kawaida sana?
Wa Malindi hamna kitu.
Malindi hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa nini unasema hamna kitu?
Hiyo posho yenyewe kupata tabu. Wewe watu wanasafiri za Upemba kucheza mpira, akifika hapa posho 4,000. Hata timu gani hizo?
Lakini uwezo boli silipo mguuni.
Hiyo mishahara walipwi. Mishahara ile hawalipwi. Wanasafiri wanaenda kule, wakirudi huku posho 4,000.
Acha bana.
Chakula chenyewe asubuhi cha yenyewe boflo na chai, utakuwa na nguvu kweli unacheza mpira?
Kwa hiyo wewe pale Simba unawaaminia sana kina nani mpaka unasema kukutana na Malindi mapema sana?
Pale pana General Phili. Pana Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Kuna Kennedy Juma. Yaani kazi kazi tu yani. Yaani Simba ni kama Mandonga tu.
Kwa maana gani? Kwa maana gani Mandonga?
Ay, Mandonga si mtu kazi. Mandonga mtu kazi. Jana kapigwa.
Jana kwani kapigwa jana? Sikampiga mtu Mandonga.
Mandonga kapigwa jana.
Kapigwa jana. Umeangalia vizuri lakini.
Nimeangalia fresh tu mbona.
Mandonga akasema kampiga mtu, kuna neno kalitaja pale, sijui kampiga pigaje, akazungumza na akasema ipo siku atamuua mtu ulingoni.
Ngumi mchomoko.
Ngumi mchomo
Hiyo ngumi mchomoko ndo Malindi anapokea ngumi mchomoko kutoka kwa Simba hiyo.
kutoka kwa Simba
Hiyo ngumi mchomoko hiyo.
bwana.
Hamna kitu Malindi bana.
Nani anatupia kambani pale?
Na imani leo Phili akianza tatu anazo, Chama atatoa assist 2. Timu mzuri tu. Mimi na timu mzuri lazima nijivunie tu.
Kazi kweli. Umeona Ngasa anapiga makofi yani haamini.
Mpaka sasa hivi kwenye ligi sijafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo lazima nijivunie. Malindi amecheza mechi 3. Umeona ameshinda 2, amesuluhu 1. Magoli pointi zenyewe za mchongo mchongo tu, hamna kitu. Mimi nakwambia dadangu.
Sawa bwana, acha tuone. Wanasema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja.
Mimi Malindi nimeshazoea kwa sababu jirani zangu tu hapo, tupo wote.
Kwa hiyo kwa amani leo pale watashuhudia burudani ya namna gani?
Burudani itakuwa mzuri. Itakuwa mzuri kidogo sababu kuna upinzani kidogo sababu hata wao hawajafungwa. Na sisi Simba hatujafungwa. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri tu, nina imani hiyo.
Sawa bana. Habari?
Safi wa.
Uko vizuri?
Niko fresh wa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi maarufu Matango. Yaani hiyo ndio nickname.
Matango.
Matango mwenyewe.
Kwa nini Matango sasa?
Yaani hilo ndio jina lenyewe la ukoo hilo.
Kumbe hilo la ukoo. Sasa Matango, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Yanga Sports Club.
Mwananchi safi, mabingwa wa taifa hili.
Ukiongea na Simba anakuambia mabingwa, Yanga anakuambia mabingwa. Sasa tuelewe vipi?
Yaani Simba ni bingwa aliopita, mimi ni bingwa wa uhalisia wa sasa hivi. Mimi ndo bingwa wa sasa hivi.
Hebu niweke sawa kwenye hiyo. Yaani sasa hivi huu msimu unajua ndo kwanza umeanza.
Yaani msimu uliopita mimi ndo bingwa. Na sasa hivi naenda kuchukua tena back to back.
Ndio.
Yeye kachukua back to back mara 4, mimi naenda kuchukua back to back mara 6.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani zile 10 walizozitangaza kwamba atachukua back to back mara 10. Mimi zile 6 na wanyang'anya.
Lakini kwa nini unapata ujasiri kiasi hicho? Kwani wewe wachezaji wa Simba unaonaje? Alafu wanajiita wa kimataifa.
Wachezaji wa Simba wamejitahidi kusajili vizuri kidogo, lakini wengine wa kawaida, kwa sababu walichokosea nao wamesajili wachezaji wafupi wengi kama mimi. Kwa hiyo hawezi kufanya vizuri sana. Mimi nina watu.
Wewe una watu kama wakina nani?
Yaani nikikuambia watu nilionao mimi, kwanza pale mbele kuna jitu moja ili funguo. Stephane Aziz Ki. Alafu pale mbele zaidi ukisogea kuna mtu anaitwa Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Ndo huyo huyo. Unamfahamu huyo mtu Hatari.
Ndo huyo huyo.
Umeona bwana? Alafu huku kuna mtoto mmoja anaitwa Faisal Salum. Feitoto, fundi wa mpira.
Mtoto wa hapa.
Kwanza yule ninachokuambia sister, yule kwanza mchunguze vizuri, anaweza akawa sio Mtanzania. Labda amemuiba huko Spain huko wakasema Mtanzania. Yule mtoto hatari yule. Hatari yule mtoto.
Yeye anakukosha zaidi sehemu gani?
Fei bwana yuko vizuri, ukimweka midfield ataitendea haki na ataweka. Ukimweka namba 10 kule ataweka. Yaani unapomweka yuko vizuri, alafu mpira wake unapotaka anataka. Ukicheza mpira wa kibabe yuko vizuri, ukicheza mpira laini laini yuko vizuri. Mimi nashangaa huyu kweli kala urojo huyu au sembe hili.
Kwa hiyo nataka kusema Fei hali urojo.
Alikula kidogo tu itakuwa.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo ambao Simba anakwenda kucheza na Malindi. Mtani wako Simba sasa yuko hapa katika dimba la Amani.
Leo kwa uzoefu mtani wangu mimi nampa asilimia atashinda. Kwa sababu kwanza amesajili vizuri pia. Kwa timu kama Malindi na imani watafungwa. Simba kwa nchi hii mimi ndo naweza nikamsumbua. Lakini hivi vitimu kama kina Malindi kina nani kawaida sana. Na imani atawatafuna tu. Imani hiyo ninayo kwa sababu kiukweli uwezo wao mkubwa kuliko Malindi. Mpira kinaweza kutokezea chochote, lakini wao wamesajili vizuri, wachezaji wa kimataifa wako vizuri, na Guardiola mnene pia anataka sifa na yeye.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Sema mimi ndo ninawacha aende nao, lakini Mgunda mwisho wake najua tarehe 23 watampa karatasi yake aende Coast.
Kwa nini?
Hatoki kwa sababu hatoki. Mzungu
Hatatoka kwenye dabi.
Hatatoka kwenye dabi kwa sababu mimi nina Profesa Nabi, yule ni profesa wa mpira.
Umezungumzia mzungu, mbona mzungu tena hapo?
Mzungu Dejan. Mzungu si Anatufurahisha mzungu kwa sababu yule mzungu mimi nikikaa beki afungi.
Dejan anaupiga mwingi.
Na ufupi wangu. Shua nakwambia.
Kwa nini?
Hamna shughuli mule.
Mbona unamdharau sana mwenzako? Dejan anaupiga mwingi alafu anapiga yani kwanza akigusa ule mpira unaona pasi zake.
Hamna shughuli. Dejan bwana ni mzungu wa mchongo tu.
Acha bwana.
Sure. Kapewa riziki na yule kocha wake yule ametoka sasa hivi. Unaona hata Juma Mgunda anamweka juu tu. Wewe usifuate mpira sio kapiga kisigino kafanya vipi sijui mikimbio, mimi mambo siyakubali. Mpira namba. Chukua mpira weka kambani, watu watakuwa kwa sababu yule ni namba 9. Kama namba 9 lazima uweke mpira kambani. Sio umechukua umeweka gambani umeweka kisigino, hakuna. Sio na Mayele anapoweka au fili. Nataka ucheze kama namba 9.
Sasa Matango, unajua kwenye mechi kama hizi, sasa hivi tunaona tuna wachezaji wa kutoka hapa Zanzibar, wazao hapa Zanzibar, wapo kule Tanzania bara na wanafanya vizuri. Umemzungumzia pia hapo Faisal Salum, Feitoto, lakini Abdallah Shaibu Ninja anafanya vizuri sana Yanga pale, lakini pia wakina Haji Mwinyi Mngwali walipita huko na wengine wengi, Abdallah Heri Sebo bado wanafanya vizuri huko, wakina Mudathiri na wengine wengi. Ukiangalia hizi mechi za kirafiki, unahisi zina faida gani kwa wachezaji wa Kizanzibari?
Mechi za kirafiki wao ndo zinawasaidia zaidi, kwa sababu timu kama Simba au Yanga wakija huku wanafanya mazoezi kawaida, ila wao zinawasaidia wanapata kujijenga vizuri, kwa sababu wanacheza na wachezaji wakubwa, wachezaji wa kimataifa, na wao pia wanajituma ili waonekane wapate kwenda zao kule. Kwa sababu ukitoka hapo ukienda kule kiuchezaji na kusaidia, kwa sababu kwanza unalipwa vizuri, utaishi vizuri. Hapa mpira kiukweli bado watu wachezaji wapo, lakini yani kwamba masponsor hamna, ndio maana kwamba wachezaji wanaishi kama ninavyoishi mimi tu, mtafutaji wa kawaida. Umeona, kwa sababu mishahara hakuna, posho zao za kawaida. Kwa hiyo wakija huko wanapambana, kila mtu anapambana anataka aonekane. Kwa hiyo kile kinawasaidia pia na kitu kizuri. Mimi nafurahi sana zikija Simba au Yanga zikija kucheza na kwa kitu kizuri, wao pia wanajituma vizuri. Kinangasa pia nao wanapata kuonekana na Malindi yao. Utaona wapi?
Sawa mwananchi, lakini mtani Simba anakuambia bwana wewe kimataifa huna safari.
Mimi niko vizuri. Na huyu Msudani mwingine anaokuja huyu. Kwa sababu hiyo slogan yangu kwanza umesikia? Iwe jua iwe mvua, yani atoki. Kampiga moja. Mtani kaja kaniambia brother, jamaa amenipiga. Kwa hiyo mimi nampigia. Nimwambia tena mate mdogo wangu.
Nampigia. Nampigia wewe, nampigia atoki.
Sawa bana. Nani mwingine hapa? Tuzungumze. Msogea kwa hapa tuzungumze kidogo. Naona umefurahi kweli, Matango kakufurahisha bana.
La, huyo brother baba mimi anafurahisha sana akiongea.
Kwa nini nakufurahisha?
Anafurahisha tu, rekodi zake ziko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Thabiti.
Thabiti, shabiki wa timu gani?
Wekundu, wekundu, wekundu.
Ah, Simba. Sasa leo mko mnatoa dimbani pale na Malindi.
Ya Simba. Hawa jamaa ni jirani zangu mimi. Simba jirani zao, Malindi jirani zangu sana. Sina mengi ya kuongea mimi, rekodi bwana zimetembea sababu mimi napenda sana hela. Rekodi sina za mipira mipira, lakini mimi nakuahidi kwamba sisi tunashinda.
Sasa hapo unaposema kwamba unapenda sana hela lakini unaniahidi kwamba Simba leo mnashinda dhidi ya Malindi. Niambie tu ni kwa nini unaamini kwamba Simba wanakwenda kushinda?
Ina wachezaji tu wazuri.
Nani unamwaminia zaidi?
Tofauti na Malindi, Fili.
Fili anamaliza kazi.
Bila shida.
Na wengine?
Hata kama atamweka pale Banda fresh atamsaidia. Hii itamaliza mapema sana.
Ni namna ambavyo unaona mchezo utakavyokuwa.
Mchezo utakuwa fresh mzuri. Kwa sababu tutakuwa saa 2. Tushatoka kusali inshallah. Mambo yanakuwa fresh.
Inshallah.
Asante.
Kila kitu kinawezekana. Umeweza kuwasikia hapo mashabiki. Mwananchi huyo? Bwana vipi, msogea basi kwa huku tupige mzigo hapo. Mambo vipi?
Topolo huyo.
Mambo poa dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa James Bond almaarufu.
James Bond umemsikia bwana huyo.
Namsikia, namuelewa kijana.
Anasema hamna jambo lolote.
Nani sasa siko na jambo?
Wewe si Simba? Wewe si mwananchi Yanga? Sasa anasema eti kwamba nyie hamna jambo.
Siku zote kila kenye faida bwana nakijua mwenye alicho nacho. Kwa mimi najua faida yangu niliyokuwa nayo. Najua ubora wangu nilionao. Kwa ubora wangu unakuwa unadhihirishwa mara nyingi pale tunapokutana mimi na yeye. Kwa sababu maneno tushazoea, wanaongea kila siku. Na mwisho wa siku inafika wakati machozi ndio sisi ndio tunawafuta. Tunawafunga burudani tunazo sisi, kwa sababu sasa ukizungumzia mpira siwezi kujua wewe ni mtangazaji lakini utakuwa na mapenzi yako, lakini najua kuna timu naipenda. Hakuna timu ambayo inafahamika Tanzania zaidi ya Yanga kwa sasa hivi.
Simba hujakosea zaidi ya Simba.
Hapana.
Bwana Simba hii imefika robo finali kombe la shirikisho Afrika.
Robo finali ni sawa kama wanavyokutana na Malindi leo, sio wanakuja kukutana na Malindi leo.
Cheza na Malindi.
Mimi ninavyojua mimi nitachanganya story, lakini naijua Malindi sio timu ya kuibeza. Mimi nawajua Wazanzibari. Umeona bwana, najua sports. Sitaki kuongea vitu ambavyo vya kiushabiki ambao utakuwa uko ndani mwangu.
Tuzungumzie sasa soka.
Tukizungumzia soka kama soka, watu wa Kizanzibari wamekaza kwenye mpira, sikwambie mtu. Mimi Simba naijua na ustaa wao wote ambao wanaongelea ongelea ni majina tu. Unajua kwetu sisi mara nyingi tunasajili wachezaji ambao tayari wale washatoka kwenye matimu zao, kwa kukutana huko, mtu katoka Kongo, katoka wapi, anakuja hapa. Wakifika Bongo kuna zile tamaduni za kibongo, kutukuzwa watu, kuonekana watu wanacheza mipira au vipi, lakini kama kutafanywa research aina fulani, basi watu wa Kizanzibari wako vizuri kwenye masuala ya academy mpaka na hatua wanazofikia. Malindi labda uwekezaji tu kwenye upande wa mpira ambao unafanya mpaka Zanzibar kidogo inakuwa iko chini, lakini hata sasa hivi mpira wa Tanzania unaendeshwa na Wazanzibari, asikongope mtu kabisa.
Bwana.
Tanzania ni namba moja, ukizungumza tu ni Zanzibar. Feitoto utakuwa unamjua wewe. Kwa Feitoto katokea sehemu gani? Kutakuwa na maneno ya kubeza hapa na pale, wanamjua hao vijana wote wanamjua. Leo tegemea kutakuwa na burudani. Tushaona mipira mingi sana inachezwa, kuna Azam, kuna watu wanafukuzwa mpaka vibarua vyao unajua. Sasa mimi ninavyojua mimi Azam ni adui mkubwa wa Simba. Kwa hiyo juzi alikuja akacheza na mtu hapo Taifa ya Ng'ombe, alichokifanya au alichokifanya watoto ilikuwa burudani. Mwisho wa siku na mtu akachukua karatasi zake akarejesha benchi la watu, watu wakaendelea na kazi zao. Kwa hiyo Simba wasijibeze kwa jina lao, Msimbazi watoka mjini na timu yao walivyo, wakikutana mziki hao watu wanakutana nao, mimi naamini watafurahi.
Kwa hiyo unaamini kwamba Malindi leo atamgaragaza, yani atamgaragaza vibaya sana.
Tuchukue matokeo tu ya kisports. Simba aje tu kama anaamua kuja kukutana na Malindi, aje kwamba kimipango anakutana na Malindi, asije na maelezo kwamba yeye anahisi ana timu nzuri. Kwa sababu mimi ukiniambia Simba timu nzuri, tukianza kwenye uchambuzi wa mmoja mmoja, Malindi ni timu nzuri. Malindi ni timu nzuri na wajamaa wako vizuri na wanafanya mazoezi vizuri na wako well organized.
Njoo hapa. Sasa mimi sijakuona wakati unaongea. Sasa. Basi nawe niache.
Ni timu ambayo kwa sababu kuna mtu aliongea hapa akasema kwamba anaongoza kwenye ligi, si kashinda game mbili.
Basi posho 4000
Malindi anaongoza na Malindi yuko kashinda game zake mbili, si moja akatoa draw, lakini hizo sio lugha za kisports. Waje washindana Malindi, waje wacheze na Malindi, matokeo yote yatakuwa na furaha kwa mchezo wao wa kirafiki. Lakini Malindi ni timu kubwa, Simba pia ni timu kubwa.
Lakini Simba wajiandae kukutana na watu wa Kizanzibari. Watoto wa Kizanzibari wamekaza sasa hivi. Na natumai baada hii Simba itakapokutana na Malindi, Simba itakuwa na maskauti wake, kwa sababu Simba itakuwa labda sasa hivi na mambo fulani ambayo ni siri, huenda kawa masuala ya financial hawako vizuri au labda vipi. Wanakuja huku, tulizoea Simba kuona wanakwenda sehemu zingine za mbali kufanya mazoezi kama haya, wanaosema wenyewe wanaenda kufanya mazoezi kama huko si Misri au wapi wapi huko, mpaka wanakuja Zanzibar. Wamegundua kwamba hii kualikwa timu ndogo ndio inaruhusa kwenda kuomba timu kubwa, lakini huwezi kujua siri zinazofanyika chini chini.
Si wamealikwa?
Naweza wewe nikakwambia nialike mimi ili nije, au mimi naweza nikakwambia bwana fanya mipango mimi na tuoane, lakini wewe ndio ukaja ukanitolea kila kitu mimi. Watakuja kujua kwenye ubao tunaoana tu. Kwa hiyo usishangae Simba kwamba Simba kashafungwa na Malindi.
Bana anamaliza kwa kusema kwamba hivyo Simba kashafungwa na Malindi.
Mimi najua.
Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua, je, ni Simba Sports Club ama ni Malindi Sports Club, watoto wa mjini kutoka Unguja, Zanzibar. Umeona bana, kila mmoja akaweza kujivutia kiupande wake. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na leo tunazungumza michezo kutokea Unguja, Zanzibar, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Malindi. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.